Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course unakuwa nasogezana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Na hivi karibuni bwana, tumeweza kuona tukio ambalo limekuwa likichukua nafasi kubwa sana, ni la harusi ya moja kati ya mchezaji kutoka Dar Young Africa, nikimzungumzia Aziz Ki akifunga harusi na Hamisa Mobetto ambao of course wameingia kwenye penzi zito sana of course, na penzi lao limeweza kuanzia mwaka 2024 mpaka right now 2025 ambako wametimiza azma ya kuweza kuoana na vitu kama hivyo. Japokuwa bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea katika ndoa hii na of course vimeweza kuchukua nafasi kubwa sana, ikiwemo bwana familia ya Aziz Ki kutokuonekana kwenye harusi ya mwanao, naweza nikasema, au mwanae ambaye anaitwa Aziz Ki, lakini upande wa Hamisa Mobetto walikuwepo na waliweza kuonekana sana sana sana. So watu wengi kana maswali mengi sana wanaojiuliza kwamba kuna nini ambacho kimeweza kutokea kikaweza kufanya bwana Aziz Ki wazazi wake au familia yake wajomba zake kutokuonekana kwenye shughuli hii ambayo ni kubwa sana na inaacha historia kubwa sana kwa upande wake, na ikionekana wazazi wake tu ambao watakuwepo basi ni GSM, familia ya GSM ambayo hii ndio ambayo imekuwa ikimwangalia akiwepo hapa Tanzania, kwa sababu waliweza kumchukua kutoka kwa familia yake na kuweza kumleta huku Tanzania kwa ajili ya masuala ya kimpira na football. So hawa ndio ambao pia wanaweza kusimamia masuala ya ndoa. Ndio maana Engineer Hersi Said amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye of course ameplay nafasi hiyo kubwa sana kuweza kuhakikisha Aziz Ki anafanikisha kuweza kutimiza furaha yake na kuweza kuiweka mikononi mwake, nikimaanisha kuweza kumpata Hamisa Mobetto. So imekuwa ni moja kati ya harusi ambayo imeweza kufana kweli kweli na imeweza kuwa na mvuto kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mitandao ya kijamii imeweza kufurika na watu wengi wameweza ku comment katika namna tofauti tofauti, kwa sababu tuweza kuona tokea siku ya kwanza wana announce kwamba kutakuwa kuna harusi, na of course kaja kuona siku ameweza kumvisha pete na mpaka wamekuja pia kuweza kufunga harusi. Imekuwa ni moja kati ya mzunguko mzuri sana ambao unaashiria kwamba hawa watu wako kwenye penzi zito sana na wanaendelea kukua kwa kasi sana. So imekuwa ni moja kati ya issue kubwa sana. Lakini bwana, unakumbuka kipindi cha way back Diamond Platnumz alishafanikiwa kuingia kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto, na of course Hamisa Mobetto akadai kwamba mtoto aliyepatikana bwana ambaye anaitwa Dylan yule ni mtoto wa Diamond Platnumz kabisa, lakini Diamond Platnumz aliweza kumkataa yule mtoto kwa sababu zake muhimu, akihisi kwamba huenda sio mtoto wake, na of course vipimo anadai viweza kuonyesha sio mtoto wake, kitu ambacho kimeweza kuzalisha ugomvi mkubwa kati yake yeye na Hamisa Mobetto, ni kumaanisha Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto mpaka hivi sasa, na hatujawahi kuona wakiwa wana interact kwa namna yoyote ile, either Hamisa Mobetto akimwongelea Diamond Platnumz au Diamond Platnumz akimwongelea Hamisa Mobetto. So imekuwa ni moja kati issue ambayo imekuwa ni kubwa sana sana sana, lakini kulingana na issue hii ambayo imeweza kutokea ya Hamisa Mobetto kuweza kuolewa na Aziz Ki ni kama vile inaenda kuziba lile maumivu yale aliyoweza kuyapitia kipindi cha way back. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kwa kuweza kusubscribe, ku comment, ku like na kushare, kwa sababu New Trending for better info.